Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Isah News mahala popote ulipo, ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri humu nchini. Kwanza kabisa ni kushukuru mtazamaji wangu kwa kuchukua muda wako na kutazama kanda zetu na pia kutupa support kwa kushare kanda zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na iwapo bado hauja subscribe, huenda ikawa ni mgeni ama umekuwa ukitazama kanda zetu na bado hauja subscribe, na kwamba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao huu utaweza kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupe thumbs up ama a like. Asante na karibu. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameweza kuuliza maafisa wakuu katika vitengo vya usalama akiwemo kiongozi wa DCI Mohamed Amin, inspekta mkuu wa polisi Bwana Douglas Kanja na msaidizi wake Eliud Lagat kukamatwa mara moja. Akizungumza na wanahabari hii leo, David Maraga ameweza kusema kuwa Douglas Kanja, Eliud Lagat na Mohamed Amin wanafaa kutiwa mbaroni kwa kuenda kinyume na kiapo cha ofisi zao. Kulingana na David Maraga, anasema kuwa hao watatu waliweza kutoa habari za uongo kuhusiana na kutekwa nyara na kuuawa kwa mwanabloga Albert Ojwang. Kulingana na habari ambayo imeweza kuchapishwa katika mtandao wa kenyans.co.ke, Maraga anasema hivi, nikinukuu katika lugha ya Kiingereza: "To begin this resetting and rebuilding process, we demand the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted along with those associated with the murder of Ojwang," he stated. "We demand that this be done on or before June 25th. If that is not done, we will formally come out and join those efforts and demand private prosecution. Articles 1 and 3 of the Constitution guarantee Kenyans their sovereignty and thus they can act directly or through institutions set up. My team and I support those constitutional actions of Kenyans who are exercising their freedom of assembly to express their demands for accountability," he declared. Jaji huyo wa zamani anasema kuwa kiongozi wa DCI Bwana Mohamed Amin, Bwana Douglas Kanja ambaye ni inspekta mkuu wa polisi na deputy wake Eliud Lagat wanafaa kukamatwa kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa sita, na iwapo hilo halitatendeka, ameweza kusema kuwa ataungana na Wakenya wote ili kuwafungulia mashtaka viongozi hao watatu kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Ikumbuke kuwa tarehe 25 ambayo David Maraga anazungumzia ya mwezi huu itakuwa ni makumbusho ya vijana wa Gen Z ambao walipoteza maisha yao wakati walikuwa katika maandamano mwaka uliopita. Na tumeona viongozi wa upinzani pamoja na wanaharakati wakiwa wanasema kuwa wanajiandaa siku hiyo kuwakumbuka vijana hao wa Gen Z ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025. Na tarehe 25 mwezi huu wa sita itakuwa ndio tarehe rasmi ya makumbusho hayo baada ya kipindi cha mwaka mmoja tangu vijana hao kupoteza maisha yao. David Maraga ameweza kupinga na kukosoa vikali mauaji ya kiholela na pia utekaji nyara wa vijana na wale wote ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza. Douglas Kanja ambaye ni inspekta mkuu wa polisi, naibu wake Bwana Eliud Lagat ambaye anahusishwa moja kwa moja na kukamatwa kwake Albert Ojwang, na pia mkuu wa DCI Bwana Mohamed Amin kufuatia ujumbe wa David Maraga ambaye alikuwa jaji mkuu wa zamani kuwa viongozi watatu wa ulinzi watiwe mbaroni na kushtakiwa pamoja na washukiwa wengine wa mauaji ya Albert Ojwang. Je, ombi hilo litaenda kutimizwa na serikali au namna gani? Watatiwa mbaroni kulingana na agizo ama ujumbe huo wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ama itakuwa namna gani? Tutaweza kusubiri tuweze kuona ni hatua zipi ambazo zitafuata baadaye. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Asante kwa mtazamaji wangu kuchukua muda wako kusubscribe kwenye channel na pia kushare kanda zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama njia moja ya kuinua na kukuza channel hii. Iwapo bado hauja subscribe, na kwamba tu uweze kuchukua dakika moja au mbili kwa kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye channel hii utaweza kupata na alert kuwa Isah News imeweza kuweka kanda mpya kwenye mtandao huu na unaweza kuitazama. Pia unaweza kutupe thumbs up na hata kutupa ujumbe hapo chini kwenye comment section, na tutazidi kupitia maoni yenu. Asante na bye bye, tukutane kwenye kanda inayofuata. Bye bye.